Spotlight.
Yes, kuna Spotlight kama kawa kama dawezi mchochezi kwenye pita pita zangu bana, hapa nimekutana na bidada aitwaye Gachi Official. Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Kwanza umepoa sana.
Asante.
Hii miwani ya wapi?
Ah, sio ya hapa Bongo. Kama unaona mwenyewe lakini.
Miwani sio ya Bongo?
Mm.
Ya nchi gani hii Gachi?
USA.
USA.
Mm.
Imeenda kama dola ngapi hivi?
Ah, dola 2,000.
Dola 2000.
Mm.
Ambao ukiconvert kibongo bongo kama milioni ngapi?
Convert tu hapo utapata.
Dola 2000. Oh, dola 2000 shilingi ngapi kibongo bongo? Wanasema kama milioni ngapi hivi? Milioni 4 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo miwani imenunua kama milioni 5 kasoro.
Yes. Milioni 5 kasoro. Si unaona mwenyewe miwani sijanunua Bongo hapa.
Gachi.
Mm.
Gachi, mziki huu au?
Yeah, mziki huu. Huu hujui kama mziki wa Bongo unalipa. Yaani sio mziki wa Bongo tu, mziki unalipa. In short, mziki ukiutendea haki. Lazima ukulipe, kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi accessories huwezi kushindwa kununua. Yeah.
Umepita zako mione milioni 4 nini?
Yeah, vitu vidogo sana hivyo.
Na hiyo gold kwenye meno hapo nini hiyo?
Ushasema gold?
Hebu angalia.
Ushasema gold? Yeah.
Si mchezo. Hiyo gold nayo kwenye meno hapo.
Mm. Hii ni gold of course. Mm.
Kama milioni ngapi na?
Ah, hii gold kama milioni 50 tu, sio pesa nyingi sana. Mm.
Bwana, miwani milioni 4 na milioni 5 kasoro. Hayo meno ndio usiseme.
Yaani meno ukinivunja meno nishakuwa kibogoyo na ndio unanifilisi kabisa. Kwa hiyo nimevaa pesa kwenye meno. Mm.
Kwa hiyo utajiri wako huko kwenye meno.
Kwenye meno. Each and everything, lakini meno zaidi.
Na hiyo chain ya gold nayo sina silver unanichanganya.
Yaani wewe ukiona usijiulize. Ushasema gold tayari, majibu unayo. Sivai vitu fake mimi.
Ndio.
Yeah.
Kwa wale wasanii wenzio ambao wanavaa vitu fake unawaambia
Ah, wajipange. Alafu waache kuvaa vitu fake. Yaani sio issue. Msanii, ukishakuwa msanii utakuwa uvae kitu original bwana.
OG.
Yeah. Midosho midosho naachia mashabiki wote wengine wengine huko. Msanii kama msanii hutakiwi kuwa hivyo.
Ila wasanii wengi sana ambao wanavaa midosho. Unawajua wewe?
Wapo wasanii wanaovaa midosho. Wanajijua. Siwezi kuwataja, wanajijua. Lakini wasanii tunaovaa vitu OG, vitu quality, ndo kama sisi tunavyotuona.
Ni wachache sana.
Wachache tunahesabika. Kuna mimi, kuna Diamond Platnumz na wengine wengine, yeah.
Hichi kitop nacho. Tufanye uchambuzi. Uchambuzi yakinifu eh?
Hiki 300,000 tu.
Hey.
Yeah.
Bwana, sio mchezo.
Mm. 300,000.
Okay, wewe hutaki kudanganya.
Yeah. Kwa nini nidanganye?
Ndio. Wewe uko real sana.
Wewe mwenyewe unaona. Yeah.
Sawa. Hii nani nayo hii shanga hizo? Shanga tuanzie hapo, tunashuka hivi mdogo mdogo.
Ah, shanga milioni 1.
Achi.
Milioni 1 shanga.
Ngoja, muziki umeanza kufanya mwaka gani?
Mwaka jana 2022, mwaka jana. Mm.
Muziki umeanza kufanya 2022 mwaka jana.
Huu mwaka wangu kama wa pili niseme.
Mwaka wa pili kwenye game na unavaa vitu vya gharama kama hivi.
Ah, vitu vidogo, vitu vya kawaida. Unajua ukishaingia kwenye muziki lazima ujipange, hutakiwi kukurupuka. Yes. Mm.
Aya, tuje kiuno. Maana huko kwenye tuje hapa nani kwenye mkono. Maana huko chini sitaki kushuka na najua naweza nikaanza kulia, nitalia sana. Hii hapa napo vipi?
Yaani hizi zote ni nimenunua, yani ni package milioni 60.
Jamani, taonga. Taonga. Taonga, tafuta hela. Kwa hiyo hii ngoja. Kwa hiyo mwanaume akitaka kuwa na wewe mfano.
Hizi pete zote, yani pete zote zipo kwenye package. Yeah. Zimekuja kwenye package yake ni milioni 60. Vyote hivi sijanunua hapa Bongo. Yeah. Bongo hamna hivi vitu.
Waganga.
Ushakutana na vitu Bongo? Hamna vitu Bongo bwana. Yeah. Tusitaniane. Tuongee ule ukweli.
Tusitaniane. Ukweli halisia.
Wewe ushakutana na nani kavaa vitu kama hivi hapa Bongo, Bongo hii?
Ndio nashangaa. Hata hichi kipepeo si sijawahi kuona kabisa.
Sijanunua Bongo. Yeah. Ushakutana na hichi kipepeo hapa Bongo, Bongo hii?
Sijawahi. Hii pete nayo kama ina ruby. Ruby.
Majibu unayo. Kuna gold, kuna ruby, kuna diamond hapa.
Silver.
Mhm. Ah, silver sijavaa silver.
Si hapo shilingi ngapi?
Hii ni gold.
Oya, sikiza, kwa mwanaume akitaka kudate na wewe mfano inabidi
Ah, mwanaume ajipa. Yaani mwanaume kwanza sina mpango wa kudate. Sina mpango wa kudate kwa sababu hakuna mwanaume anaweza ku afford matumizi yangu kwa sasa, yeah. Hakuna.
hakuna Bongo.
Yes. Bongo hii labda nje, ila Bongo kuna mwanaume anaweza ku afford. Yaani nani anaweza kujitokea? Hamna. Sio kwenye industry, sio popote pale. Hakuna mwanaume yoyote anaweza ku afford matumizi yangu.
Kwa hiyo sina mpango wa kudate ni mtu yoyote kwa sasa, na focus na mziki. Yes, labda nje yakitokea nimeenda kufanya kazi au hivyo whatever. Lakini kwa hapa Bongo bado sijapata, hamna anaweza kuafford matumizi yangu mwenyewe kama unavyoona. Yes.
Sawa, Gachi, hebu angalia kamera halafu ukishaangalia kamera pale niambie unatumia gharama kiasi gani ku maintain mwili wako kuendelea kuwa modo as you say kaza msanii inabidi kidogo una muonekano, unatumia gharama kiasi gani ku maintain mwili wako?
Actually unajua mpaka unakuwa flexible, unakuwa model ni gharama sana. Watu wasichukulie poa. Yes, kwa hiyo gym kwa siku unalipia milioni 3. Yes. Alafu unafanya diet sana. Usicheke, ni kitu serious nakwambia.
Gachi Gachi.
Gym kwa siku milioni 3, sikutanii. Kwa hiyo ni gharama sana. Yaani ku maintain kuwa flexible hivi sio kitu rahisi sana. Matipotipo mabonge wajipange.
Kwa hiyo kwa mwezi unatumia kama gharama kiasi gani? Kwa sababu sio kwa gym.
Kwa haraka. Kwa gym. Gym kwa mwezi piga milioni 3, milioni 3 mara ngapi? Mara 30 piga hapo.
Ujue.
Sijawahi yani unajua watu wenye pesa tunaga muda wa kukaa kuanza kucalculate, yani hizo nitakuwa ni shida tena, hizo itakuwa ni shida nyingine. Unakaa chini unaanza kucalculate umetumia shilingi ngapi, stress hizo. Sina muda wa kukaa kupiga, nikishatoa pesa nimetoa. Yeah.
Sawa Gachi, kuna kipindi pia ilikuwa nasambaa sana comment yako
Kwamba
ukisema brother Diamond anaitangaza hata kuachia ngoma. Sasa uka comment yako uka comment kwamba brother tuachie na sisi bana tunani tuachie magoma bana, tuachie nafasi. Ilienda sana ile. Na watu wakaanza kudoubt huyu nani, wakaanza kutafuta kumbe ni Gachi. Gachi aachiwe nafasi gani sasa na Diamond?
So achie nafasi gani? Nani ambaye asioelewa? Yaani of course kimziki ukiachana na kipesa. Maana kwenye pesa mimi nina pesa bana. Lakini kimziki nani asiyejua kwamba soko letu amelishika nani? Diamond Platnumz. Lakini pia tunatakiwa tupeane nafasi. Yaani huo ndio kweli. Atupe nafasi. Maana akisema atoe back to back na sisi jamani ngoma zetu zitasikilizwa lini? Kwa hiyo kama muda huu ana mpango wa kuachia ngoma a stop kwanza pumziko. Maana mimi nina madude yanakuja, alafu ni back to back.
Alitangaza ngoma tatu juzi kwenye Mwenge pale Tanga.
Ya, ndio maana nikamuomba kwenye comment pale. E bwana kaka mkubwa Diamond Platnumz, tupumzishe kwanza. Tuache na sisi tutoe ngoma zetu zisikilizwe. Kwa sababu kila siku ni wewe. Yaani huo ndio ukweli. Yaani hapa yani hamna, huwezi kubisha. Kwa hiyo na sisi wasanii ambao ndio wasanii wa kike sasa hivi ambao ndo kizazi kipya, wasanii wenye miaka midogo midogo ndio tuna, kama unasema wewe unaelewa. Kuna wasanii ambao tayari go age huko miaka ishaenda, miaka ishaenda.
Wajizee wale.
Kwa hiyo inabidi watupishe sisi tuingie. So kwa hiyo sasa unajua tunavotoa nyimbo zetu alafu kaka mkubwa tena akiwa inabidi astop kwanza kwa muda. Alafu na sisi tushushe magoma yetu, alafu sio magoma ya kitoto. Kwa hiyo wataona wenyewe.
Sawa bana, hivi Gachi kwenye benki yako kule store kama milioni ngapi hivi?
Nina pesa nyingi sana. Alafu sina account moja. Na account mpaka nje. Sina.
Za benki.
Nina pesa nyingi sana ambazo yani hata nikisema hapa siwezi tena.
Watakuteka.
Wataniteka. Nina pesa nyingi sana.
Nafikiri kwa wasanii wa kike ndio utakuwa msanii wa kwanza mwenye pesa nyingi sana.
Ila halipingiki. Kwa wasanii wa kiume labda naweza nikasema Diamond au labda nani, sijui, lakini kwa wasanii wa kike yeah, Gachi.
Gachi. Namba moja. Sijui kina Shilole, Mashishi Food,
Yes. Sawa, wana pesa lakini mimi ndo namba moja.
Kweli.
Yes.
Kwa tumekuta location hapo na shuti kichupa. Ndo maangamizi hao wameshaanza.
Yaani ndio wajipange. Wajipange kiukweli. Tumeomba kwanza kaka mkubwa stop, alafu wasikilizie. Watupe nafasi ya kutusikiliza na sisi. Yes. Waone kazi zetu. Yeah, unajua bwana lazima tu riziki tugawane riziki mafungu saba bwana. Lazima.
Hapo unaposema kaka mkubwa kuna wengine wanasema waelewi ni nani?
Kaka mkubwa nimeshasema sana jamani.
Hebu mtaje tena.
Nani ambaye hamjui? Jamani, nani ambaye hajui muziki wake? Nani ambaye iko hivyo, iko wazi. Kwa hiyo kuna muda inabidi tupeane nafasi kidogo.
Spotlight.